Tume inatambua umuhimu wa kuwa karibu nanyi na kufanya kazi nanyi, hasa katika kipindi hiki muhimu cha nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu na siku ya kupiga kura, maanake tarehe 28 Oktoba 2020. Tume inaamini sana mchango wenu katika kuhabarisha na kuelimisha kwamba utachangia kuwa na uchaguzi wa amani na utulivu. Tunafahamu kuwa lengo kuu la mafunzo ya uchaguzi kwa mfano, kwa maana ya mock election ni kuwaonesha jinsi uchaguzi halisi utakavyoendeshwa kwa vitendo. Hii ni nafasi nzuri mliopewa ambayo itawawezesha kupata ufahamu mzuri wa taratibu za uchaguzi kuanzia zoezi la upigaji kura mpaka kutangaza matokeo. Ndugu washiriki, katika maandalizi ya uchaguzi mkuu huu, tume imekamilisha maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao ulifanyika mara mbili kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292. Awamu ya kwanza ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ilianza tarehe 18 Julai 2019 na kukamilika tarehe 23 Februari mwaka huu, ambapo zoezi lilifanyika nchi nzima, na uboreshaji wa awamu ya pili ulifanyika kuanzia tarehe 17 Aprili mwaka huu na ulikamilika tarehe 4 Mei mwaka huu. Awamu ya pili ya uboreshaji ilifanyika sambamba na uwekaji wazi daftari la awali kwa awamu ya kwanza katika vituo 37,814 vilivyotumika katika zoezi la uboreshaji awamu ya kwanza. Tume iliendesha zoezi la uwekaji wazi wa daftari la awali kwa awamu ya pili kwa siku 4 kuanzia tarehe 17 mpaka 20 Juni mwaka 2020, ambapo daftari lilibandikwa katika vituo vyote vilivyotumika wakati wa uandikishaji wa awamu ya kwanza. Katika awamu zote mbili za uboreshaji, jumla ya wapiga kura wapya 7,326,552 waliandikishwa, sawa na asilimia 31.63 ya wapiga kura 23,161,440 walioandikishwa mwaka 2015. Aidha, jumla ya wapiga kura 3,548,846 waliboresha taarifa zao na wapiga kura 30,487 waliondolewa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kutokana na kukosa sifa kwa mujibu wa sheria. Baada ya kutoa wapiga kura ambao taarifa zao zimejirudia katika daftari wakati wa uboreshaji, daftari la kudumu la wapiga kura kwa sasa lina jumla ya wapiga kura wapatao 29,188,347. Aidha, kutokana na ongezeko la idadi hiyo ya wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutakuwa na vituo 80,155 vya kupigia kura na kila kituo kimoja kitakuwa na wapiga kura wasiozidi 500. Ndugu washiriki, kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu hakukuwa na marekebisho katika sheria ya uchaguzi. Hata hivyo, tume imefanya maboresho ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani za mwaka 2020. Vile vile, tume imetoa maelekezo ya uchaguzi kwa ajili ya wadau mbalimbali na watendaji wa uchaguzi. Aidha, tume kwa kushirikiana na vyama vya siasa pamoja na serikali waliandaa maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020. Sheria, kanuni, maadili na vitabu hivyo vya maelekezo tayari vipo na kila chama kinachoshiriki uchaguzi wamepatiwa nakala ya nyaraka hizo.
Ndugu washiriki, ili kuwa na uwazi katika zoezi la uchaguzi mkuu, tume imekuwa ikiwashirikisha wadau wa uchaguzi mkiwemo ninyi katika hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi. Maeneo mengine ya ushirikishaji wa wadau yalihusu nyaraka zinazohusu zoezi la uboreshaji, ambapo tume ilivipatia vyama vya siasa orodha ya vituo vya uandikishaji nchi nzima. Vile vile, tume kwa mamlaka iliyonayo chini ya kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ilitoa vibali kwa asasi za kiraia ili kutoa elimu ya mpiga kura. Jumla ya asasi 252 zilipewa vibali vya kutoa elimu hiyo, ambapo asasi 245 zinatoka upande wa Tanzania bara na asasi 7 zinatoka Tanzania Zanzibar.
Tume imekutana mapema sana katika mchakato huu na wahariri wa vyombo vya habari, lakini pia mtakuwa mliona kwa mara ya kwanza katika historia ya kuendesha chaguzi mwaka huu tulikutana na watoa huduma za habari mitandaoni, online content service providers. Tulikutana nao tukawapa mafunzo, uchaguzi ni nini, unafanyikaje, tulijadiliana na amini kwamba kilikuwa ni kikao chenye mafanikio sana. Na katika mikutano yetu yote tunakutana na wadau mikoani. Katika mikutano yetu yote ya wadau mikoani pamoja na mikutano tulioifanya Zanzibar, wanahabari wamekuwa washiriki. Kuna tofauti kati ya kushiriki na kualikwa uje ufanye coverage, si ndio? Mnajua hilo kuliko mimi. Lakini wamekuja kama washiriki. Kwa hiyo walikuwa wanafanya coverage wengine, lakini tulikuwa na washiriki ambao ni vyombo vya habari. Na leo tuko hapa nanyi tunafanya tukio la kihistoria kabisa. Tunafanya mafunzo kwa vyombo vya habari. Sisi tumeyaita mafunzo hayo mock election.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.